Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na surati Al-Kahf na tulisimama jana katika aya 45, aya 45 yenye kusema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Na mfano huu tumeeleza kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kupiga mfano wa kisa cha watu wa Kahf, halafu waliotiwa katika mitihani ya dini yao ya aqida, mtihani wa mali ukaja kwa rajulain, mmoja wapo katika watu wawili ana mashamba mawili. Mara nyingi zamani wanasema bustani. Bustani ni shamba lilokuwa bora zaidi bustani, kwa sababu janna ndio iliyotumika peponi pia, mabustani mazuri ambayo ni mashamba pia na mabustani, takriban maana moja. Naam. Alafu baadaye tukaja kisa hapa sasa, Mwenyezi Mungu wadrib lahum, kama ilivyokuwa wadrib lahum mathalan rajulaini, sasa hivi wadrib lahum mathala hayati dunia, maisha ya dunia. Ikiwa mitihani ya aqida na dini kama watu wa mwanzo wa Kahf, ikiwa mitihani wa mali, ikiwa mitihani ya ilmu kama atakayopewa Musa na ujuzi, ikiwa mtihani wa kupewa pawa, hali utakuwa mfalme mwenye kufuata uadilifu na uwema na islah, kutengeneza kama Dhulqarnain. Mwenyezi Mungu anapiga mfano ni maisha duniani tu haya. Wadhribu mathala hayati dunia, mfano wa nini? Maisha ya dunia. Kamathali nini? Kamain anzalnahu, kama maji tuliyoteremsha, minasamai, kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi, na hii fakhtalata bihi nabatu al-ardh, nabatu al-ardh ikhtalata bilma au bisabab alma. Haya maji tunateremsha yakachanganyika na mimea ya ardhi. Halafu baadaye yakasema nini? Nabatu al-ardh fa asbaha, ikawa hashiman. Na maana hashima yale majani yanakuwa makavu, wanaita vibua, mabua. Majani yalikwisha kukauka, yamekwisha kuwa laini, yameshatoka maji yake. Yani stage ya mwisho ya mwanzo maji yateremka, ardhi ikachangamka, mwisho ikawa nini? Majani yanakufa kwa hana maana, tadhruhu riyah, yakivurumishwa na nini? Na upepo tu kidogo. Upepo ukizidi, basi hurushwa rushwa huku na kule na upepo. Kwa hivyo katika na upepo yarusha kila pahala, tadhruhu riyah. Na hii ndio mpigo mfano muhimu kwamba maji haya yanapochanganyika na miti, miti inafyonza maji, halafu mti unamea, unaanza kuwa kijani, unatoa mazao yake na matunda yake. Matunda yanaiva, yakisha kuiva na maua pia yanachanua, halafu kisha baada ya matunda kuanza kupita wakati wake, naanza mti kufifia, majani yake kudondoka, kukaukiana, halafu majani haya makavu yanashukuliwa na upepo. Haya maisha ndio maisha hayo, toka kwanza mpaka mwisho ni mfano wake ni hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu anapiga mfano huu kwamba katika maisha, ikiwa hayati dunia hakadha dunia, kama ilivyokuwa katika miti na kadhalika, binadamu anakuwa mdogo, anainukia, alafu baadaye unapita umri, anazeeka, kisha anafariki, anaondoka duniani. Hii ndio sifa baina, analinganisha baina mimea na baina ya maisha ya binadamu. Na hata aliposema hapa alhayati dunia, maisha ya hali ya chini kabisa. Na hivi ndivyo ilivyo dunia, jambo dogo sana, halina maana, udanganyifu tu katika maisha.
Mapambo yake yote uongo na udanganyifu, lakini hasa maisha hasa, wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, nyumba ya akhira ndiyo nyumba yenye uhai hasa wa milele. Halafu hapa ikiwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kupiga mfano huu, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu ndiye mweza wa kila jambo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Mwenyezi Mungu ndiye mweza wa kila kitu, qadirun ala kulli shay, muqtadiran ala al-ijad wa ala al-i'dam, kuanzisha kitu na kukiondosha kitu kikawa hakipo, mwezo Mwenyezi Mungu. Anil ihya wal imata, kuhuisha na kufisha, kumfanya mtu aziz na kumdhalilisha, kumtukuza mtu na kumdhalilisha, kumpa na kumnyang'anya, naam, kumpa manufaa na kumpa madhara. Haya yote katika Mwenyezi Mungu. Wakana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Hiyo ndio maana ya kwamba hii makdira Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Na ukitazama kisa cha mabustani mawili yote yanahusiana mali na starehe za dunia na watoto. A'azzu nafara, aktharu amwalan, ana mali nyingi sana, anasema yeye, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mali na watoto. Ndio Mwenyezi Mungu anapiga mfano hapo hapo, almalu walbanuna, ndio ilikuwa sababu ya kwamba karinga na kujiona yeye bora. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto, basi haya yote ni mapambo tu, mapambo. Zinatul hayati dunia, pambo la maisha. Alhayati dunia, maisha yaliyokuwa ya duni kabisa, ya chini kabisa, ndio haya maisha duniani. Zinatul hayati dunia ni mambo ambayo hayana uzito wote. Mali na wana ni pambo la maisha ya dunia. Na ukitizama zinatul hayati dunia fakat, sio ni mambo ya asli yanayohitajika. Maanake mtu anaweza akaishi kwa raha zaidi kuliko mwenye mali asiyekuwa na mali, na asiyekuwa na watoto akaishi katika starehe zaidi kuliko mwenye watoto. Naam. Kwa hivyo mtu anaweza kuishi bila mali na bila watoto akawa mwenye furaha zaidi kuliko yule mwenye watoto. Akatoa watoto mibalaa, anatamani watoto wafe na kuwapiza kila siku kwa vitendo vyao vibaya, au mali yake kwa sababu ya kufanya maasi chungu zima, ikamteketeza mtu huyo. Kwa hivyo tujue kwamba hao wenye watoto na wenye mali ndio wenye mushkila zaidi kuliko hao watu waliokuwa wenye hali zao ndogo. Mara nyingi huwa hivyo, kwa sababu kupata watoto sio katika mambo matukufu au kuna mali ikawa ndio kwamba mtu aliyekuwa bora zaidi kuliko asiokuwa na mali wala asiokuwa watoto. Abadan. Neema kukupa watoto ni neema, kutokupa watoto Mwenyezi Mungu ni neema. Ndio aliposema katika aya, lillahi mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni vyake kila kitu, ufalme wote wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba atakacho. Yahabu liman yashau inatha, anaagea anayotaka watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na anatunikia anawataka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au wachanganya kampa mtu watoto wa kike na wa kiume pamoja. Wayaj'alu man yashau, na humjalia anayemtaka Mwenyezi Mungu akima, kuwa ni tasa. Kwa hivyo kila kitu ni hiba, kila kitu ni neema. Kutokuwa na mtoto pengine ni hiba. Watu wanaochukiwa wanapata watoto wa kike, wanajua zamani na mpaka hivi karibuni watu wakipata watoto wa kike kama kapata balaa katika nyumba, anabadilika hapo hapo, kama anavyosema katika aya, wa idha bushira ahaduhum bil untha Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Akiambiwa mtoto wa kike amejifungua mkeo, basi hapo hapo anatafirika na laani, anafanya kila kitu. Mwenyezi Mungu yeye anakupa hiba, na hujui pengine yule mtoto wa kike akakuletea mtoto wa kiume atakaolewa na mtu akawa anakupenda kuliko hata watoto wako wenyewe, akawa anakutizama. Subhanallah, kwa hikma Mwenyezi Mungu, hasa kwa yule mtu anayeridhika. Alhamdulillah, kwa hiyo lillahi ma ata walillahi ma akhadh, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa na mwenye kuchukua. Basi akajalia nyumba yenye furaha kabisa. Naam. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo almalu walbanuna, kama kusema kwamba sio kwamba ndio jambo la kufanya likufurahishe. Hii ni katika jumla ya mitihani na katika jumla ya ataa ya Mwenyezi Mungu. Utashukuru haushukuru, ukishukuru atakuzidishia furaha, atakuzidishia mapenzi, atakuzidishia katika nyumba utulivu na itminan na watu kufurahi zaidi. Naam. Almal walbanuna zinatul hayati dunya, haya ni mapambo ya maisha ya dunia, wala sio lazima, sio ndio dharuriyat. Na ndio kama Mtume sasa anavyosema, ukiacha hii hapa aya, alafu walbaqiyatu salihat, na vibakiavyo ndivyo ndio vilikuwa vizuri. Haya mwanzo kwa mtu mwenye kupenda dunia, na yule mtu mwenye kutizama akhera kama kwa jicho lilokuwa la karibu zaidi, anafikiria nini abakishe kwa ajili ya akhera yake. Albaqiyatu salihat, na hii ndio inakuwa khairun inda rabbika, ni khairi kwa Mola wako. Na Mtume sasa anasema hadidu dunia, iwekeni mipaka yake, mujue wewe hii dunia nini unahitajia. Hadidu dunia binisbati li anfusikum, kwa nafsi zenu tazameni mnataka nini ili mpate kutulia. Ukitizama dunia utaona biduni zina zina tu hayati dunia hii hayamo katika listi ya kama unaiwekea mipaka ile. Ukitazama hasa mimi naishi mpaka lini, kwa sababu ma madha fat, kilichopita ndo kishapita, hakiji tena, kishatoka katika hesabu. Walmuammalu ghaibun, na yale unayotegemea nitafanya hivi, nitakuwa na hichi, nitakuwa hivi, katika ilmu alghaib. Wewe unapanga baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya wiki ukaondoka duniani. Kwa hivyo unachokipanga, walmuammalu ghaib walaka saa allati anta fiha, wewe basi umebakiwa na hii saa ulikuwa na wewe ndio muhimu sana. Haina maana kwamba mtu asitengeneze mustakbali yake, la. I'mal lidunyaka kaannaka taishu abada, fanya kwa ajili ya dunia yako kama kwamba unaishi milele. Wa'mal li akhiratik kaannaka tamut ghada, na ufanye amal kwa ajili ya akhira yako kama kwamba utakufa kesho. Yani lazima ulinganishe baina ya mawili, na upandishe mti hata ukiwa unakufa kesho naambiwa. Kwa hivyo haya ndio, lakini ndio mtu asipoteze time yake yote kwa ajili ya dunia akawacha akhira. Ufanya kwa mujibu wa muda utakaokaa akhira katika amali zako, na dunia hii itengeneze kwa mujibu utakapokaa wewe katika dunia hii. Kwa hivyo ndo hapa anasema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo inaleta maana kwa anasema man asbaha muafan, yeyote atakayeamka asubuhi akawa yuko katika siha nzuri, fi muafan fi badanihi, mwili wake mzima, aminan fi sirbihi, nyumbani kwake yuko katika amani, hakuna mtu anayemtisha wala mtu kumwonea wala mtu kumdhalilisha, yuko katika amani. Ma amina fi sirbihi indahu qutu yaumihi, na anacho chakula chake cha siku ile anoishi, kwa sababu kesho Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku kesho. Kwa hivyo mtu huyu fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kama kwamba dunia yote iko mikononi mwake, ukiwa katika hali hii. Naam. Kwa hivyo kaannahu yamliku kulli shay, kama kwamba na miliki kila kitu. Kwa hivyo hapa kitu chenye kukufata ukiondoka duniani, yajiu maaka nini? Albaqiyatu salihat, walbaqiyatu salihatu, na yale yanayobakia ambayo ni mema. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, Vibakiavyo hivyo vizuri hivyo salihat ndivyo bora mbele ya Mola wako kwa malipo, kwa thawabu malipo, wa khairun amala, na tumaini bora ambayo mtu anategemea. Khairun amala, kitu gani unachokitaka wewe? Una hope kwamba wewe unataka kuishi katika akhira yako kwa mujibu wa amali yako, matumaini yako, unataka hivi na hivi, basi ifanyie kazi. Nini ufanye kazi? Kwa baqiyatu salihat. Ukiacha dunia zina mapambo, chukua kwa kadri, chukua dunia kwa kadri ya dunia basi, lakini iliyobakia fanya kazi kubwa katika kufanya mambo ya kheri. Albaqiyatu salihat, kila kitu kilichokuwa salih inaingia katika albaqiyatu salihat, ikiwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ikiwa kusoma Qur'ani, ikiwa kuomba dua, kuleta tasbihi, kufanya mema, kutoa sadaka, kutoa zaka, kuwasaidia watu, kufanya mambo ya kutengeneza kwa ajili katika jamii yako, katika kila jambo inaingia katika baqiyatu salihat, kwa sababu kila jambo unalitanguliza kwa ajili ya kheri yako kuishi peponi. Kila jambo jema unalifanya wewe kama unajenga pepo yako. Maanake wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kila katika jambo la kheri unalitanguliza kwa Mola wako utalikuta kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo albaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na hiyo ndio jambo ambalo lizuri linalokusubiri huko mbele. Kwa hivyo hii zinatul hayati dunia ni kama accessories, unaipamba gari yako, si kitu vitu vya lazima, bali ni accessories. Tayib, anasema hapa zinatul hayati dunia accessories. Nasema tukaenda kutaka kutia vitu mapambo mapambo yale ili gari ivutie zaidi, makaratasi ya pembeni kwenye taa, sijui unatia kitu gani, wanaita nini accessories, ambazo wanaita zina, angalia lawazim sayarat. Haya mapambo haya wengine wanaona puuzi hadi chochote, gari yake madhali inampeleka anapotaka kwenda inamrejesha na ni nzima, muhimu vile vya kumwendesha, ikawa gari katika nini, katika uzima. Kwa hivyo hapa inatoka nje ya dharura hizi nini, zina hati dunia. Naam. Kwa hivyo tukitoka katika aya hii tunakwenda aya ya ngapi? 46, 47 sasa. Wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir, lam nachukua majzum baadaye, falam nughadir minhum ahada. Wa yawma nusayiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Wa yawma nasikum. Tayib, huyu mtu alikuwa na bustani mbili, tumeona mwisho wake umeishaje. Na alafu tunatuambia namna gani jambo dogo kabisa hayati dunia ilivyokuwa. Kwa mfano tulipigiwa wa miti na maji kushuka mvua na nini, halafu tumeona kwamba almalu walbanuna ni zina tu, mapambo ambayo si ya dharura hasa katika maisha, yalikuwa dharura hasa baqiyatu salihat. Halafu moja kwa moja anakupeleka siku ya Kiyama, kwa sababu haya wayauma na hiyo siku, hapo ndo tunaona kitu gani kilichokuwa bora, almalu walbanuna au albaqiyat salihat. Wa yawma nusayiru aljibal, wa yawma nini yunfakhu fi sur, mshatajwa pengine yauma nini, kila kitu yauma zalzalu al-ard wa idha zulzilat al-ard zilzalaha inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, mnyonyeshaji anaacha anachonyesha, watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye mimba anaitoa, watara nasa sukara wa mambi sukara siku hiyo. Hapa kwamba yauma yusayir jibal, na tunaona kwamba alqari'atu malqari'a ma adraka malqari'a yawma yakunu nasu kalfarashi watakuwa jibalu kalnini kal'ihn almanfush, jabali siku hilo inapigwa dukkata dakkatan wahid fadukkata dakkatan wahida, ardhi na milima na jabali, mpigo mmoja tu, mpigo mmoja unavurugika na ruka kal'ihni almanfush, kama vumbi, vumbi wake inakuwa ni kama ni usufi, jinsi wepesi umetengeneza jabali. Mwenyezi Mungu apiga mfano wa yauma yusayir, wa yauma nini, wa yauma nusayir, sisi adhamatullah, natumia nuni ta'dhim, wa yauma, na siku tutapoliendesha Wanusayir bimaana nini? Izalat an makaniha, kulitoa pahala pake, tunaling'oa na kulivunja vunja na likawa kama sufi unaoruka juu. Jabali madhubuti wote inakuwa kama kitu chepesi kabisa, ukipiga ukifungua godoro la sufi ndani ukalipiga piga linatawanyika katika hewa, jinsi uwepesi wake jabali. Na kwa nini Mwenyezi Mungu kapiga jabali, asiseme majumba au skyscrapers? Ikiwa jabali lililokwenda chini sijui futi elfu ngapi chini au mita ngapi chini, elfu kwa maelfu. Unapoona jabali limekwenda juu, ujue limekwenda chini mara 4, 5, 6 zaidi. Kama unavyoona ma icebergs haya siku za baridi kule katika North America na sehemu nyinginezo, sehemu za barafu za Arctic na Antarctic huko, mabarafu, mapande ya barafu, icebergs, kama Titanic ilivyozama, uona na juu limekwenda vile, basi ujue 9 times limekwenda chini katika bahari. Subhanallah. Na kadhalika jabali, jibala arsaha, jabali yamekwenda chini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuithibitisha ardhi, kwa ajili ya kuizuia ardhi. Kwa hivyo waljibala autada, watad zake, vigingi vyake ndio ile kwenda chini, itang'olewa. Jino liking'olewa kazi kubwa na dogo tu limekwenda chini, sasa limechimba. Basi jabali limekwenda chini, chochote kile ili kiwe thabit lazima kile chini kishike katika ardhi. Jabali yumo ni jabali. Ikiwa jabali halio tunaling'oa litoke pale pake, livurugwe vurugwe, lipigwe kwa mpigo mmoja, ikawa kama vumbi, kama ni itakuwa skyscrapers na majumba na makasri na miti na nini, la hivyo ndo kabisa wepesi zaidi. Kwa hivyo kwenda kwenye mfano moja kwa moja, kitu ambacho a'dham minhum hakuna. Hata unapoulizwa kwamba utajiona kitu kidogo cha juu, unaulizwa antum ashaddu khalqan am as-sama, nani mwenye khulq maumbile yalikuwa makubwa zaidi, wewe au mbingu? Mbingu sio. Kwa hivyo banaha, Mwenyezi Mungu ndio alijenga. Kwa hivyo hapa yawma nusayyiru jibala, jabali tutafanya, tutaliondosha milima ikawa nini, ikawa inaruka ruka kama sufi. Watara al-ardha barizatan, na unaiona ardhi ni kwa nini barizatan? Ibraz, bariza kitu kilichotokeza, kilichokuwa kimefichika kikwenda chini ya bonde au kilichokwenda juu, vyote vinakaa sawa. Hakuna iwajan wala amta, hakuna kwenda chini wala kuinuka juu, yote bariza. Watara ardha ni bariza, utaikuta ardhi imedhihirisha kila jambo lilikuwa mbele yake. Na hapa nasema katika maelezo anasema nini? Watara ardha barizatan, na utaiona ardhi na milima na mito na vinginevyo iwazi. Ibraz yani kutokeza kikaonekana wazi. Ndio kwa maana Waarabu wanasema nini, kuna unapopigana face to face, mubaraza, usijifiche huko katika nyuma ya jeshi, njoo hapa mbele uonekane, tupigane mimi na wewe. Kwa mubaraza ile face to face ile, mtu mmoja mmoja. Daima katika vita zamani walikuwa wanaanza mubaraza, alafu baadaye nini. Kwa hivyo ibraz maana onesha, toa mambo, toa ibraz ni bitaka, tatoa kadi upate kuonesha, kuonekana. Kwa hivyo hata ardhi barizata, kila kitu kitaonekana wazi, hakuna kitu chenye kufichika. Kwa hivyo asbahat al-ardh fadaan, kama kiko ni open hivi. Naam, subhanallah. Wa ardha barizatan, mfahamika nafikiri maana. Wahasharnahum, na siku hiyo tutawa nini? Tutawafufua, halafu tutawakusanya. النشر والحشر، يوم الحشر والنشر. النشر kuwafufua na kuwakusanya, na kuwakusanya mbele ya nini? Mbele ya haki, wasimamishwe kwa ajili ya hisabu. Wahasharnahum, halafu nini? Tutawafufua. Wa ilaihi nushur, na kurudi kwake na kwa sio. Na ukiona hasharnahum, hashr wa nushur wal hashr hutumika pamoja, kwa sababu ni baina kutolewa katika makaburi na kwenda kusimamishwa mbele ya Mbele ya Mwenyezi Mungu. Man ba'athna min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun in kanat hiya illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun, wahudhurishun. Wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, hatumwachi hata mmoja atoke apenye aende pengine, hatutomwacha hata mmoja. Basi tukishakuwafufua, alhashr ni kufufuliwa, halafu wahasharnahum, na tutakuwa tushafufua, fa basi lam nughadir minhum, hatutomwacha katika hao wote moja moja, minhum ahada, hata moja, tokea wakati wa Adam mpaka kufika siku ya Kiyama, kila alichokuwa katika ardhi, wa akhrajat al-ardu athqalaha, watatolewa wote, halafu wakimbilie moja kwa moja katika hisabu huko. Halafu baada ya kuisha, wahasharnahum, tushafufua, falam nughadir, wala hapenyi hata moja. Sami sijaonekana, wacha nikimbia. Hakuna, utakimbia wapi? Wote wamezungukwa, wote kwa amri moja, mbio hapo hapo, mara mshafika katika ardhi ya mahshar, ardhi ya mkusanyo, mkusanyo watu wote na malaika wote wasimame mbele ya Mwenyezi Mungu safan, wauridhu ala rabbika safa, watahudhurishwa mbele ya Mola wako, ala rabbika ya Muhammad, safu safu wasimame. Wauridhu ala rabbika safa laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Wahasharnahum wauridhu ala rabbika, aya 48, wauridhu ala rabbik, na wakahudhurishwa. Uridhu fi fi'l madhi, lakini biqasdi kwamba fi mustakbal, siku itapotokezea watahudhurishwa. Ardhi hina bimaana nini? Kufanya nini? Istiradh bana nini? Maonyesho. Unatoa bidhaa zako ulizokuwa nazo mbele ya nini? Katika sehemu za maarad, katika nini? Maarad wanasema nini? Adi maarad wanasema nini? Exhibition, katika exhibition, yani ili watu wapate kuona biashara mpya, bidhaa mpya zimekuja, ili watu wapate kuagizia. Wauridhu, na watahudhurishwa, watolewe pale mbele ya Mwenyezi Mungu. Wauridhu ala rabbika, mbele ya Mola wako, safan, halafu wataambiwa laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra, naona mmetujia kama tulivyokuumbeni mwanzo, awal mara, mara ya mwanzo. Yani vipi kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo, eh? Bila pampers, bila suruali, bila chochote, maanake kama khalaqnakum awwala. Na kule aya nyingine, walaqad jitumuna furada, mmekuja kila mmoja peke yake, hakuna namngojea mamangu, namngojea babangu, namngojea ndugu yangu, namngojea bosi wangu, la hakuna. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu habanwi na wakati, akitumia fi'il madhi, akitumia mustakbal, kwake yeye ni wakati, kwetu sisi tu. Sisi tumeumbwa ni binadamu, ni viumbe vyenye kubadilika. Zamani tofauti na sasa, sasa tofauti na mara ijayo, lakini kwa Mwenyezi Mungu innahu kana tawwaba, yani iqtarabat as-saa, saa ishakurubia, fi'il madhi wanshaqa al-qamar. Alafu kwa Mwenyezi Mungu anapotumia fi'il madhi biqasdi mustakbal, biqasdi wakati wote ule, Mwenyezi Mungu humbani kwa wakati. Mwenyezi Mungu anapotumia fi'il madhi kwa mustakbal, yote kwa ni sawa sawa, kwa sababu kila kitu ameshakidawini katika lauhi mahfudha, ameshakipangia wakati wake, kama kwamba kishakuwa zamani, iliyobakia nini? Na Mtume sasa sikenda kaingia peponi, kaona wanaoadhibishwa, wenye kula riba wanajikuna kwa makucha kama shahaba mashaba matumbo yao, wenye kula nyama mbichi, nyama yana wale wenye kusema watu, wenye kila aina ya nini adhabu, kaona Mtume sasa. Hata akasema leo mngeliona kama nilivyoona mimi mngelicheka kidogo, mkalia sana. Subhanallah. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu wakati kwake si muhimu. Vipi kawapitisha watu wengine, kawalaza miaka 300 akawaamsha, alafu akawafisha tena katika Surat Kahf. Hii katika fi mashiatillah kun fayakun, kwake hakuna kitu cha ajabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kila jambo. Kwa hivyo wahasharnahum, tukawafufua, tukawakusanya, falam nughadir minhum ahada, Hatotoka hata mmoja, tutumwacha abakie duniani. Hiyo dunia itakuwepo, itatoweka kila kitu. Wauridhu ala rabbika safa, na watahudhurishwa mbele ya Mola wako safu safu, na wataambiwa laqad ji'tumuna, naona sasa bila shaka mmetujia, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Bal, lakini bal zaamtum, nyinyi mlinini, mlidhani, mkafikiria, mkajidai, allan naj'ala lakum maw'ida, kwamba hatukujalieni, hatukufanyieni, hatukukuwekeeni maw'id, miadi. Hii ndio miadi, yaum al-ma'ad, siku ya miadi ndio hii. Bali mlisema hakuna kufufuliwa, nani atakayefufuliwa? Tutasimama mbele ya Mungu gani? Yuko wapi wa Mungu? Hakuna kiama, hakuna hesabu, hakuna chochote. Si zaamtu, mmejidai kwamba hakuna. Basi sasa hivi mmekuja kwangu. Kama khalaqnakum awwala mara bal zaamtu an lan naj'al lakum maw'ida, mkasema nini? Kwamba hakuna miadi, hakuna kufufuliwa tukasimamishwa mbele ya haki, wala hiyo siku hakuna. Ala. Kwa hivyo kama iko kweli tuambie ni siku gani? Kul innama ilmu inda Allah, ilmu yake ni inda Allah. Ndio hiyo Mwenyezi Mungu, na siku hiyo itapofika atasema yote haya Mwenyezi Mungu. Wa wudhi'a alkitab, wa wudhi'a alkitab, wa wudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ووضع الكتاب، نعم, na madaftari yote yatawekwa, wudhia yamewekwa, lakini siku hiyo itakuja itakuwa. Kwa hivyo unaifasiri hii kwamba siku hiyo itapotokezea vitabu vyote vitahudhurishwa pale. Wawudhia alkitab, na vitabu vitawekwa, au kila mtu na kitabu chake. Fa basi fatara almujrimina, basi utaona wale mujrimina waovu waliofanya makosa wakosefu. Fatara almujrimina mushfiqina, wako katika shafaka, uoga wa hali ya juu. Mushfiqina, kwa nini? Mimma fihi, kutokana na yale waliokuwa ndani yake, ile hali waliokuwa nayo ya kukufuru na kukataa na kufanya madhambi na kudhulumu na yote yale. Hum hadha huwa mimma fihi mina nini, min katika kharab, katika fasad, katika kutokumwamini, katika kufuru, katika haya yote. Sasa hivi ndio washaanza kuogopa sasa. Na hii uoga huo huwezi kusema hata 0.001% ya uoga wa corona hivi. Halitizama watu walivyo leo, msitoke nje, hamna ruhusa kutoka, hamna nini, funga maduka, funga nini, msitoke bila kuvaa maski, bila kuvaa gloves, bila haya yote nini, jundi min junudillah, corona tu, hakuna chochote kilichofanywa. Kefu tupokuwa katika hali hiyo. Hii ndio maana unaipata mushfiqina, wa katika hofu kubwa, mimma fi, kutokana na ile hali waliokuwa nayo. Mushfiqina mimma fi wayaquluna, na watasema nini? Ya wailatana, ole wetu, ya wailatana, ole wetu. Wakati huo wameshafungua vitabu, wanafunguliwa kimoja kimoja, wanaona vitendo vyao vyote tokea mtu anabalighi mpaka anakufa, kaishi miaka 70 baada ya kubalighi, 15 plus 70, 85 years, 80, 75 years anaishi wakati huo. Halafu anaona mambo yote ya uovu aliofanya, kaua watu wangapi, kadhulumu watu wangapi, kaatia ugonjwa watu wangapi, kawafanya nini watu wangapi, kaiba, ka nini, haya yote haya uovu wote wa ile mimma fihi, ile hali waliokuwa nayo pale kwa uovu walioacha duniani, watakuwa katika shafaka, mushfiqina, katika kuogopa mimma fihi, kutokana na ile hali waliokuwa nayo. Wayakuluna, na watasema ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitab, ole wetu, kuangamia kwetu, bimaana tutaangamia. Ya wailatana, alwail halak, maana alhalak wail, ya wailatana mali hadha alkitab, hichi kitabu kina nini jamani?
Hiki daftari la nini jamani? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijatoa wala kuacha la kidogo wala kikubwa, bali kimedawi, kimeandika. Ndio hapo naomba faman yamal mithqala dharratin khairan yarahu fi daftar, man yamal mithqala dharratin sharran yarahu, ataiona. Naam, kila kitu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ndio hapo sasa. Alafu mbona hichi kitabu akiwachi kitu jamani, haliachi la dogo wala kubwa, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Naam, wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta yale yote waliyofanya yamehudhurishwa mbele yao pale. Na hii dalili Mwenyezi Mungu kusema kwamba wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu Mola wako ya Muhammad mlezi wako hamdhulumu yoyote, kwa sababu siku hiyo vitaletwa vitabu, faman utiya kitabahu biyamini fayaqul, akatengeneza kazi nzuri kafanya duniani, anaiogopa siku hiyo, kajipamba kwa amali njema, kila la kheri kafanya. Halafu siku anaambiwa fulani fulani, chukua kitabu chako mkono wa kulia. Fa ama man utiya kitabahu biyamini, atapewa mkono wa kulia, fayaqul, haum, tizameni, haum iqra'u kitabia, someni daftari langu, someni kitabu changu, kitabu cha amali. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, yani inni aiqantu, nilikuwa na yakini. Dhanna bimaana alyaqin, kwamba nitapambana hesabu yangu, kwa hivyo nimejitayarisha kwa siku hii. Fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya, katika maisha ya kumridhisha, katika pepo za juu, kutufu dani ya matunda yake yako chini kabisa. Hata kulu washrabu hanian bima aslaftum fi alayami alkhaliya. Ama hawa waliosema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira, wale watasema wale ambao fahamu man utiya kitabu bishimali, mkono kushoto, fayaqul ya laitani lam uta kitabi, ya laiti nilikuwa sijapewa kitabu, walam adri ma hisabi, wala kwamba sijui hisabu yangu, yani ningelikuwa nishakufa ikawa ndo basi tu. Ma aghna anni malia, mali yangu haijanisaidia kitu. Halaka anni sultania, nguvu zangu zimeangamia, zimepotea, hakuna chochote kinasaidia. Basi watasema khudhuhu faghullu, mchukueni kamfungeni na mapingu, thumma jahima saluhu, mvirimisheni katika jahim. Kwa hivyo tutasimama inshallah katika aya hii, wala yadhlimu rabbuka ahada, aya 49. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.